Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, karibu sana Tanzania. Bwana Msafiri Mabibo, Naibu Katibu Madini, lakini pia kwa wananchi walioamua kushiriki kwenye sekta ya madini kwa lengo la kutoa mchango wao katika kukuza uchumi wa taifa letu. Nawashukuru sana kamati ya maandalizi pamoja na wadau wote mlioshiriki kuandaa, wakiwemo wadhamini waliofadhili tukio hili na hatimaye kufanikisha mkutano huu kuanza jana, na mimi nitausitisha muda mfupi ujao. Kwa niaba ya serikali niwakaribishe wageni wetu wote kutoka nchi zote 75. Tanzania inawakaribisha. Najua mlishafika kutoka juzi au nyuma zaidi, mmeendelea kuishi vizuri. Niwahakikishie tu kwamba Tanzania ni nchi salama. Watanzania wana upendo wa hali ya juu na Watanzania ni wakarimu. Kwa hiyo mjisikie mko nyumbani mkiwa mbali na nyumbani. Na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, kwanza kwa kuwapokea wageni wote, lakini pia kwa kushiriki katika kuongoza mkutano huu vizuri kuanzia jana. Na niwashukuru wananchi wa Dar es Salaam kwa kuendelea kupokea wageni mbalimbali, kushiriki katika kuandaa mikutano mbalimbali inayofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam, hakika mnathibitisha kwamba Dar es Salaam ndio jiji la kibiashara. Hongera sana wana Dar es Salaam. Kupitia vyombo vyetu vya habari, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa viongozi wote wanawapongeza kwa kushiriki kwenye mkutano huu. Wanaamini mmepata mafanikio makubwa kupitia mkutano huu na wanaamini kuwa maazimio mlioyafikia yataweza kuleta mageuzi makubwa kwenye sekta ya madini. Kwa viongozi wetu wote watatu hawana mashaka nanyi kwamba kikao hiki kitaleta manufaa makubwa. Ndugu wadau wa kikao hiki cha madini, binafsi nimefurahishwa sana na mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo Unlocking Tanzania Future Mining Potential, na umetumika kujadili fursa mbalimbali za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu Tanzania, na fursa hizo pamoja na upatikanaji wa madini yenyewe, lakini pia upatikanaji wa mitaji, matumizi ya teknolojia ya kisasa na ubunifu katika utafutaji, kuchimba, kuchenjua na kuongeza thamani ya madini kwa kuzingatia pia uhifadhi na utunzaji wa mazingira. Niwapongeze sana kwa kauli mbiu hii ambayo imekuja wakati mwafaka, wakati nchi yetu ikifanya jitihada za makusudi katika kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko hapa nchini kwetu, kujenga mazingira rafiki na wezeshi kwa wawekezaji, lakini pia kuinua uwekezaji kwenye sekta yetu ya madini. Ndugu washiriki, mtakumbuka mwaka jana Mheshimiwa Doto Biteko, sio mwaka jana, jana Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, wakati wa ufunguzi wa mkutano huu kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alisisitiza kuhusu kuifungua sekta ya madini kwa kufanya tafiti zinazowezesha kupatikana kwa taarifa za kijiolojia katika maeneo mbalimbali tulionayo hapa nchini, taarifa ambazo ndio msingi wa kuanzishwa kwa migodi, kutokana na ukweli kwamba bila taarifa za kijiolojia uchimbaji unakuwa mgumu sana na ni wa kubahatisha. Nami napenda kusisitiza kwa kukaribisha juhudi mbalimbali za wadau wa maendeleo na nyie hapa mkiwemo, kushirikiana na serikali yetu katika kufanikisha kupata taarifa za kijiolojia. Wadau wa sekta ya madini ambao mko hapa na wale wako nje ya nchi, tunawakaribisha sana ndani ya nchi yetu kushirikiana nasi katika kukuza maeneo haya ambayo nimeyatamka, ikiwemo na utafutaji, uchimbaji ambao unazingatia mazingira, lakini uchenjuaji, uongezaji thamani na biashara madini yenyewe hapa nchini. Niwahakikishie tu Kwamba serikali yetu itaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati wote ambao mnauhitaji na wote ambao mnatamani kuwekeza kwenye nchi yetu, na serikali itaendelea kuipa umuhimu sekta hii ya madini ili iendelee kuwa nguzo muhimu ya uchumi wa nchi yetu. Ndugu washiriki, mimi nina imani kubwa mijadala inayofanyika baina yenu imekuwa na manufaa kwa kila mmoja. Aidha, kupitia mkutano huu mmeweza kupata taarifa mbalimbali na fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo nchini, lakini pia tumeona mawaziri kutoka nchi mbalimbali wamehudhuria hapa, waziri wa madini kutoka Malawi, waziri wa madini kutoka Uganda, katibu mkuu kutoka Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, na wao inawezekana pia wamepata nafasi ya kutupa uzoefu. Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo pia tunalo. Na hapa kwetu nchini tuna shirika la madini la taifa STAMICO, nao pia wataweza pia kutupa uzoefu wa madini kwa sababu wao ndio waliopewa dhamana kuendesha eneo hili. Lakini pia tunaruhusu miradi ya sekta binafsi ambayo inaendeshwa kwenye eneo hilo na kuendesha kwa ujumla wake kwenye uchimbaji, utafutaji, pia uchenjuaji, na jitihada hizi tunaanza kuziona kutoka kwa wadau wetu. Lakini pia mtakuwa mmeongeza ufahamu zaidi kuhusu teknolojia za kisasa zinazotumika katika shughuli za utafutaji, uchimbaji, chenjuaji, uongezaji thamani madini ambazo zinalenga kurahisisha shughuli za madini kwa kuimarisha usalama, kupunguza gharama za uendeshaji na athari za kimazingira. Ndugu washiriki, kama alivyosema Waziri wa Madini, kupitia majadiliano katika mada mbalimbali zilizowasilishwa umetolewa ushauri na mapendekezo ambayo yatatakiwa kufanyiwa kazi na serikali yetu. Ninapenda kuhakikishia kuwa serikali itazingatia ushauri na mapendekezo yote yaliyotolewa ili kuendelea kuboresha zaidi mazingira ya uwekezaji kwenye sekta ya madini hapa nchini kwetu. Ndugu washiriki, kabla sijaingia hapa, nimepata nafasi ya kupitia maonyesho huko nje. Tumeona kampuni mbalimbali zinavyoshiriki kufanya kazi nzuri kwenye sekta ya madini. Wako wanaofanya ufuatiliaji kwa maana ya utafutaji, watu ambao wanachimba, lakini pia kuongeza thamani, na wengine wameanza pia hata kuchenjua. Hii ni dalili kuwa tunakwenda mbali sasa katika kuleta tija kwenye sekta ya madini hapa nchini. Nimefurahi kuona taasisi mbalimbali zimekuja kuonyesha maonyesho yao, na kama ambavyo wote mmeona katika mabanda yale ya maonyesho kwa siku hizi mbili, ziko taasisi za serikali zilizopewa majukumu ya kufanya shughuli za madini, ikiwemo Taasisi ya Jiolojia na Utafiti Tanzania GST, ambayo jukumu lake kuu ni kuhakikisha kuwa taarifa za kijiolojia za nchi nzima zinapatikana kwa kushirikiana na Shirika la Madini la Taifa STAMICO lenye jukumu la kuwekeza katika shughuli za madini kwa niaba ya serikali. Hawa mashirika yote haya yanafanya kazi ya sekta ya madini, na kama ambavyo tumeona STAMICO wanayo maeneo mbalimbali ya uwekezaji ambayo yanahitaji ushirikiano na wadau katika kuyaendeleza. Hivyo nawahamasisha kuungana pamoja na taasisi hizo katika kuendeleza miradi iliyopo, lakini pia miradi itakayoanzishwa kwa utaratibu utakaonufaisha pande zote mbili. Kwa hiyo ni wakati mwafaka sasa kufanya maamuzi ya kuwekeza kwenye sekta ya madini hapa nchini, kwa sababu sekta zitakazoshirikiana nawe ziko GST pamoja na STAMICO. Ndugu washiriki, nimefurahi sana kusikia kuwa maazimio ya mkutano wa mwaka jana yametekelezwa vizuri. Mojawapo ya maazimio ilikuwa ni kutatua changamoto za mikopo kwa wachimbaji wadogo. Nawapongeza sana wadau wa sekta hii ya wachimbaji wadogo kwa kuamua kuanzisha benki ya wachimbaji wadogo kwa lengo la kutoa mikopo ili wachimbaji wadogo wapate mitaji na fedha za kununulia vifaa na kuendeleza migodi yao. Hatua hii itaongeza tija kwenye uwekezaji na hatimaye ufanisi kwenye uwezeshaji na kupata kipato zaidi. Lakini licha ya hayo, Yako mabenki mengine NMB, CRDB, Azania, NBC ni mabenki ambayo yako tayari kuunga mkono wale wote wanaotaka mitaji ya kuingia kwenye sekta ya madini. Kwa tunashukuru taasisi za kifedha kwa kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuhakikisha kuwa tunaofungua milango ya kutoa mitaji kwa wawekezaji wadogo na wakati na wakubwa. Lakini pia serikali imeendelea kuzungumza na taasisi hizi ziendelee kuangalia eneo la riba ili wawezeshe pia wachimbaji wadogo waweze kupata mitaji, waweze kuziingiza kwenye miradi na waingie kwenye masoko, wakishauza wapate faida baada ya kuwa wamelipa madeni yao. Ndugu wadau wa madini, katika mkutano huu mmeweka maazimio na mikakati mbalimbali ya kutekeleza changamoto zilizojadiliwa. Moja ya maazimio hayo ni serikali kuwashirikisha sekta binafsi kwenye upatikanaji wa taarifa za jiolojia kwa kutumia teknolojia ya High Resolution Airborne Geophysical Survey. Hii ni teknolojia ambayo sasa inatumika na taasisi zetu. Ndugu washiriki, ninazo taarifa pia za kutekeleza maazimio ya mkutano uliopita, na ni matarajio yangu kuwa mtasimamia utekelezaji wa maazimio ya mkutano huu. Hiyo mtaifanya katika mkutano wa mwakani ambako mtatoa taarifa ya utekelezaji wake. Ndugu washiriki, nikijua kuwa mmezungumza mengi katika siku hizi mbili, mmeweza kujadiliana kwa kina yale maeneo yote yenye fursa ya uwekezaji kwenye madini, na kila mmoja sasa anafanya tafakari ya kuamua wapi awekeze. Nirudie tena kuhakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan imeshafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kuwa kila anayefanya maamuzi ya kuwekeza katika nchi hii, uwekezaji huo utamletea faida, kwa sababu tumeondoa vikwazo kwenye uwekezaji, tumepunguza na kuondoa zile tozo, kero zote ambazo zilizokuwepo ili kumfanya mwekezaji aweze kuweka mtaji wake. Na ni matarajio yangu kwamba baada ya mkutano huu tutaanza kuona mataifa mbalimbali, wawekezaji binafsi kutoka sekta binafsi kuanza kuomba kutumia nafasi hiyo ya kuwekeza kwenye madini kulingana na ulivyopata taarifa kwenye mkutano huu. Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nitumie nafasi hii kutoa msisitizo katika maeneo yafuatayo. Moja, kutokana na uwekezaji katika sekta ya madini na kwamba kunahitaji mtaji mkubwa, naomba nitoe rai kwa taasisi za kifedha kuweka mazingira nafuu ya taarifa za kutoa mitaji ya kuendeleza miradi yote nchini. Mbili, wadau wetu wa madini, endeleeni kujitokeza kwa wingi kwenye maonesho kama haya na kupitia maonyesho yanayoendeshwa kwenye mikoa mbalimbali, wilaya zetu, ili kuendelea kuonyesha fursa na teknolojia mpya zilizopo kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya madini. Si lazima tu usubiri kwenye mkoa wako uonyeshe shughuli za madini. Unaposikia mkoa A umeandaa maonyesho ya madini, toka popote ulipo, nenda kaonyeshe fursa ya madini kwenye eneo hilo. Huo ndio msisitizo wetu. Tatu, wadau wa madini, endeleeni kuunga mkono juhudi za dhati kabisa za serikali yetu katika kuhakikisha kwamba tunaiwezesha sekta ya madini kukua na kutoa mchango mkubwa kwenye pato letu la taifa. Nne, kwa wadau wenyewe, endeleeni kujielekeza katika kutumia teknolojia ya kisasa mnapoelekea kuchimba madini ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazotokana na uchimbaji usiokuwa endelevu. Na Tume ya Madini kwenye hili muendelee kusimamia. Tano, kuweka mikakati ya kuimarisha kaguzi katika masuala ya afya, usalama na utunzaji wa mazingira dhidi ya uharibifu unaoweza kuepukika katika shughuli za utafiti, uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Na ya mwisho, kwa wadau tena, wadau mbalimbali, ni vyema sasa wakaunganishwa na kuweka mikakati ya kuhamasisha uwekezaji katika sekta ya madini kwa kufanya tafiti za madini mkakati, madini ya viwanda na madini ya metali. Taasisi yetu ya GST ilishaandaa kitabu kinachoonyesha uwepo wa madini wa maeneo yetu, eneo gani, madini gani yanapatikana kwenye eneo hilo. Kitabu kile kitasaidia sana kuwaambia wadau wanaotamani kuingia kwenye sekta hii wapi waende kuchimba aina gani ya madini nchini. Ndugu washiriki, ni matumaini yangu kuwa majadiliano mliyoyafanya kwa siku hizi mbili yatawezesha kufungua zaidi fursa ya uwekezaji katika sekta ya madini hapa nchini. Natambua leo ni siku ya mwisho ya mkutano na kwamba mmekuwa na mijadala mirefu yenye tija kwa maendeleo ya sekta ya madini. Ni imani yangu kwamba mtatoka hapa kila mmoja ana taarifa za kutosha juu ya sekta ya madini ili zikuwezeshe kufanya maamuzi ya kuwekezaji kwenye madini. Na kwa maana hiyo niwapongeze sana kwa kazi mzuri mlioifanya katika siku hizi mbili kuendesha mijadala, lakini pia niwashukuru sana wadau wa madini kwa kujitokeza kwenu katika mkutano huu, na mchango wenu mliotoa kwetu sisi kama serikali una thamani kubwa. Naamini mmeshajipanga vyema kutekelezaji wa maazimio, na nitumie nafasi hii kuwatakia heri katika utekelezaji wa maazimio hayo. Nilipokuwa naanza hapa, nilitumia nafasi hiyo kwa niaba ya serikali kuwakaribisha wageni wetu wote. Sasa niwasihi kabla mjaondoka, Tanzania ni nchi iliyojaliwa kuwa na vivutio vingi, na kwa hiyo baada ya kikao hiki msirudi kwa haraka nyumbani, nenda mpitie vivutio vyetu, muone maajabu yaliyoko Tanzania. Tembelea mbuga za wanyama Serengeti, mbuga yenye wanyama wa aina tofauti tofauti. Kaone misafara ya aina ya wanyama walioko hapa ambayo huwezi kuiona popote duniani. Nenda Ngorongoro ushuhudie sehemu ya ardhi iliyobonyea iko chini ya ardhi, na huko ndani wanaishi wanyama, na wewe utakwenda na utatoka. Nenda mkatembelee huko. Tuna mbuga nyingine kama Mikumi, Ruaha, Tarangire, Manyara, Selous. Lakini nenda Zanzibar kashuhudie mchanga mweupe kabisa na marashi ya karafuu. Haya yote yanapatikana ndani ya nchi. Pamoja na haya yote, ule mlima wa Kilimanjaro huko hapa Tanzania, mkoani Kilimanjaro, mlima mrefu kuliko milima yote barani Afrika. Unaweza kuuona ukiwa popote, lakini muhimu zaidi kuupanda, na ili upande mlima Kilimanjaro, kapande, weka historia. Kwa hiyo msiondoke kwa haraka. Nitumie nafasi hii baada ya kuwa mmeshaona vivutio vyote, niwatakie safari njema kurudi makwetu